Gachagua. Nakwambia. Guy, umesikia vile ameambia must go.
This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day.
My Lord, I wonder.
Rigathi Gachagua na United Opposition leo wameexpose serikali na President William Samoei Ruto.
Reports have shown that this government steals Kenya shillings 3 billion per day.
Pia Riggy G alituambia sasa it's about that time. Manzi hadi na miss baba. Juu sasa ingekuwa pia ni baba tungesikia Tuesday. Tuesday.
Ironically, the same government borrows 3.14 billion per day. Why borrow to steal? Why can't you even steal less if at all you have to? What a regime.
Kasongo yeye mobali na nga.
Sasa hii kuna jamaa aitwa Gachagua. Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana. Na kitu funny, Ruto hawezi jibu Gachagua.
Najua Rigathi Gachagua anasemanga ukweli na ndio maana mnamuogopa. Hamwezi enda mkamshtaki mtu ajaribu kunikujia kusema that you incite all tribe na nini na nini na nini.
Why borrow to steal? Why can't you even steal less if at all you have to? What a regime.
Hii maandamano itaenda kuwa ingine mwecheche. Hii haitambui kama ni one term, kama ni two term.
This is the worst finance bill in the history of Kenya. It does not deserve the light of the day. The bill is deeply detrimental.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Breaking news: 74% of Kenyans believe William Ruto is heading Kenya or leading Kenya to the wrong direction. One time. So situpigie Wakenya makofi, washajua ukweli, si ndio? Wakenya tunawaambia hata hiyo 74% tunaona kuna wizi. Tunajua over 90% of Kenyans believe William Ruto is one. Kwani ni mimi nimesema?
Guys, wacha nimwambie, muamini msiamini, hiyo ni shauri yenu. Gachagua ni yeye kusema Kenya. Hakuna politician mwingine mnoma kama Gachagua, especially kwa opposition. Hata kwa politicians wote.
We are telling William Ruto and his government and the fake deputy president, the people of Meru do not want this Ebola center anywhere near Meru. They don't want this Ebola center in this country. Let the Americans take it to America or look for another country led by a greedy leader who does not care about his people.
Just reminding those who gave us Mr. 6 Month. Ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 6. Kuwakumbusha tu makosa ilifanyika 2022, please please mjaribu kung'ang'ana isirudie nini 2027 tena. Aro. Hiyo makosa yenye mlifanya, please mjaribu kuirekebisha na tuirekebishe venye inafaa properly.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
I'm watching Riggy G, he's live on Inooro today, and he has reminded us about the by-election of Mbeere North. Venye watu waliletewa kila kitu hadi mbosho tu pesa, the whole government landed there. After by-election, guess what was happening? The Mbeere North residents were on the streets demonstrating against poor roads. Hakuna kitu walipromisiwa ililetwa. Actually, the last niliona wa Muthende huko alikuwa na trend juu ya kupromise watu anawapelekea soda. Soda! Ol Kalou wameletewa train hawajaiona in 40 years. 40 years.
That train is so slow, going via road is actually faster. Ask us. We leave those sides. Hakuna venye nachukua hiyo train kupita Gilgil na ninajua within 2 hours nikichukua shuttle ya Nakuru Molo line nitafikishwa home faster than that train. Mtu atakuwa kwa train atapata nimempikia food. Mtaletewa kila kitu, miti, toshui, kila kitu, lakini after by election hakuna kitu, hamtaiona hiyo serikali tena.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo. Ooh. That man lies without blinking.
Alafu kuna masangwenye hapa hivi ndani juu wanachotewa, si tukilia nini huku wanatuona ati sisi ni wajinga. Juu wewe unachotewa pa ule mjamaa akirudi hata wewe mwenyewe atakuchotea, acha tu nani nikwambie tu kweli. Juu sasa atakuwa anakuhitaji. Aro. Hiyo makosa yenye ilifanyika usijaribu kuirudia tena. Huyu mjamaa na tulisema venye tulisema kutoka kwa president mpaka kwa nini kwa chief. Tunaenda kufagia wote.
Makofi.
Mr. President, tunataka utufanyie just one favor. Kama unapenda Wakenya kabisa, tunataka uchukue hao wagonjwa wa Ebola uwapeleke kwako State House. Ukishawapeleka ukae nao vizuri. Kwa bahati mzuri uambukizwe hiyo ugonjwa ya Ebola. Mama! Ukishaambukizwa tunajua hata huwezi fikisha dakika 5. Na hiyo ndiyo njia peke yake unaweza okolea Wakenya zaidi ya milioni 50.
We have every reason to believe that this Ebola center is a strategic plan by William Ruto to wipe out the Mount Kenya community and more so the people of Meru and Laikipia.
Yes.
Na niseme kama kulikuwa na, kama ningeulizwa kama seneta wa Kirinyaga, ningesema kwamba kama kituo kama hicho lazima kingejengwa hapa, kingeletwa katika Ikulu.
Hiyo ni utafiti.
Kiwekwe huko ndani. Wale watu ambao wanaunga mkono kama Cherargei awe ndo anaenda kuwapokea watu wa Ebola wakifika hapa. Ningetaka kuona mbunge kama Sudi ndo anaenda kuwapatia chakula. Ningengojea nione kama Waiguru ndo anawaimbia ngojera na kuwaimbia mashairi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wametulia.
My Lord, I wonder.
Na niliwaambia kuanzia saa hizi hawa waheshimiwa watakuja mpaka wakiwa wamevaa nguo za watu wa bodaboda. Ona madama amekuja na uniform ya shule. Hii ni kura inatafutwa. Wewe jua wewe ndio uko na kichwa mbaya. Uko na kichwa mbaya wewe, hata nakuhurumia. Unapigiaje mtu anakuja kukupima hii design, wewe unampigia kura? Takuwa fala, amka uangalie nini inaendelea. Uko hapo kaa fala unapiga one term, two term, na hata hujui nini inaendelea. Haujui kabisa. Niko hapa na kuonyesha pesa imeporwa, unafikiria mimi niko bangi hapa na kuambia pesa imeporwa iko kwa manyumba zao. Acha ujinga, tumia akili yako, angalia. Na kuwekea mpaka mavideo hapa huoni.
Lakini hii Kenya yetu iko na pesa jameni. Yaani mtu ako na nguvu ya kuweka 65 million kwa nyumba. Yaani mtu anaweka 65 million kwa nyumba wakati watu wanakufa Kenyatta. Hakuna oxygen, hakuna sijui damu, hakuna maji. Na huyo mtu utampata Sunday ako kwa kanisa pale mbele.
Viongozi wetu, kama tuliwakosea kama Wakenya, tunaomba mtuambie ili tutenge siku tuwaombe msamaha. Wakenya tumefika mwisho. Niambie, mtu akishikwa na over 200 million stashed in a bag, mambo na corruption, na huyo ameshikwa tu juu labda kucheza kama yeye. Hata niko sure hiyo kesi hakuna mahali inaenda, na si yeye peke yake, mko wengi. Why are you doing this to us? Tuliwakosea wapi? Why can't you just serve us? Hata hizi miezi michache imebaki tuende election, si mtu serve tu.
Wakenya tumefika mwisho. Sasa kuna mtu ameamka hana hata 10 bob ya kununua mandazi for breakfast. Hana. Nyenye mtu amestash 200 million plus. Amepatikana nayo.
Jamani, jamani, hii dunia haina mtu mzuri. Yaani unaweka 65 million kwa nyumba na watu hawalipwi mshahara. Jamani, jamani, hii Kenya kuna vituko. Na kuna watu wanakufa njaa na hiyo pesa ni ya ukora. Hey, bure kabisa, bure kabisa.
Mimi na struggle kupata hata chwani, lakini kuna mtu ako na 250 million kwa nyumba. This man must go home. Babu Owino should take over the city haraka sana.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
250 million, 1 hadi 250. No wonder siku hizi pesa haicirculate vizuri. Unashika thao leo, tena next ukishika thao ni after 2 months.
Unasikia mbunge amenunua chopa. Mshahara ya mbunge haiwezi nunua chopa. Hata mshahara ya CS haiwezi nunua chopa. Mtu anaingia ofisini in 3 years mtu amenunua chopa. Why are you doing this to us? Tuliwakosea nini? Wakenya tumefika mwisho. Yaani hata tukiangalia mbele hivi hatuoni, hatuna hope. Where did we go wrong? Kwa nini mmeamua to torture Kenyans? Hata biashara tukifungua haziendi. Si county government, si national government. Tax, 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 tax. Kenyans are broke. Hata hiyo biashara ukifungua, who is coming to buy from you? Kila mtu ni broke. Nyinyi mmechukua pesa zote mmeweka kwa manyumba yenu. Why are you doing this to us? Tuliwakosea wapi? Just say it.
Planning officer. Urban planning officer wa Nairobi, Nairobi County amepatikana kwa nyumba na 250 million na Geoffrey Mosiria hajui. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Zilikuwa kwa nyumba hii Nairobi 250 million. Geoffrey Mosiria hajui. Ni uchungu. Alafu hebu jaribu kuimagine na bosi wake. Bosi wake. We jaribu kuimagine. Saa hii tukivamia Sakaja kwa nyumba tuende tuangalie ako na ngapi. Mlisema maandamano next ni lini? Kwa sababu nilisikia ni kama tutakuwa tunaandamana tukienda kwa nyumba zao.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Inaonekana kwa hizi nyumba kuko na pesa mingi sana na venye tunazunguka kuna pesa.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Wakiibia wana Nairobi, wana Kenya, wanaenda wanaficha kwa nyumba. Haziwekwi kwa bank siku hizi.
Rigathi Gachagua ameexpose how the government inapoteza 3 billion kila siku, na anasema hii pesa inaibwa na watu wenye wako corruption kwa government. Nyinyi mnajua watu wenye wako corruption kwa government. Anasema finance bill inaenda kuumiza mfanye biashara wa chini, lakini wale ambao waliwaambia that hao walikuwa wanauza kuku, wanafuga kuku, na wale wezi wengine ambao wananyakua mashamba kule Rift Valley za Moi University na nini na nini, hawataathirika.
Reports have shown that this government steals Kenya shillings 3 billion per day. Ironically, the same government borrows 3.14 billion per day. Why borrow to steal? Why can't you even steal less if at all you have to?
Mama, mama, mama.